Jamani, tutambue wote, unenaji wa lugha ulitolewa kwa sababu Injili isonge mbele. Kama tukizinena lugha zisizoeleweka, Injili itaenda vipi? Kwa kweli fikirieni, jamani, tutambue wote, unenaji wa lugha ulitolewa kwa sababu Injili isonge mbele. Kama tukizinena lugha zisizoeleweka, Injili itaenda vipi? Kwa kweli fikirieni, wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao kulijulikana wazi. Wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao kulijulikana wazi. Mwongozo tuliopewa tukiwa kanisani, tunapotaka kuzinena, tuzinene kwa mpango, tena awepo mfasiri, ili watu waelewe. Ikiwa asipokuwepo, mnenaji anyamaze. Mwongozo tuliopewa tukiwa kanisani, tunapotaka kuzinena, tuzinene kwa mpango, tena awepo mfasiri, ili watu waelewe. Ikiwa asipokuwepo, mnenaji anyamaze. Wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao kulijulikana wazi. Wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao kulijulikana wazi. Lugha zinazonenwa huko zisizoeleweka, hizo sio kalama ile ya Roho Mtakatifu, hizo ni lugha za Shetani, kwani huyo ni Shetani, yeye ndiye wa machafuko, huivuruga dunia. Lugha zinazonenwa huko zisizoeleweka, hizo sio kalama ile ya Roho Mtakatifu, hizo ni lugha za Shetani, kwani huyo ni Shetani, yeye ndiye wa machafuko, huivuruga dunia. Wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao kulijulikana wazi. Wale mitume wake Yesu walizinena lugha zilizojulikana wazi, na watu wakaelewa. Waliompokea Yesu walikuwa ni wengi, kwa sababu kunena kwao Kulijulikana wazi.